Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito limemkuta Dogo Janja, mgombea udiwani kata ya Ngarenaro huko Arusha, ambapo baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi limetoa tamko leo kwamba kutokana na uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu tukio la mgombea huyo wa udiwani kata ya Ngarenaro kupitia Chama cha Mapinduzi, Abdul Aziz Abubakar Chande aka Dogo Janja kumshambulia kwa risasi Bakari Halifa Daudi mwenye miaka 18 huko Sombetini jijini Arusha, umebaini kuwa mtuhumiwa alikuwa akijihami. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masojo, amesema kuwa tukio hilo lililotokea Agosti 23 majira ya saa 5:30 usiku lilihusisha Bakari kujeruhiwa kwa risasi mguuni. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, wakati Abdul Aziz mkazi wa Levolosi alipokuwa akishuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake wakiwa na silaha ya jadi. Hali hiyo ilisababisha mtuhumiwa huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari, imesema taarifa ya polisi. Hata hivyo, polisi mkoani Arusha wamewakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo na wamesema uchunguzi zaidi unaendelea. Wakati uchunguzi unaendelea, Waswahili wameweza kucomment katika posti mbalimbali za wanahabari kuhusiana na tukio hili la Dogo Janja. Hebu tuone moja kwa moja kwenye comment section, ambapo comment ya kwanza ni kutoka kwa Eli Tryphon, anasema sasa ulipigaje mguuni Janja huoni kichwa? Sasa huyu anaitwa Nathani The Fani anasema kumbe ukijihami unaruhusiwa kufanya lolote. Jamani, kuna sheria zake bwana, sio kujihami tu kufanya lolote, hapana. Lakini huyu anaitwa Jma anasema ehe, mgombea wa CCM huyo, sitaki mtu aguse comment yangu. Lakini huyu anaitwa Baharia Official anasema ukishakuwa fisihemu unajichukulia sheria mkononi. Bana, huyu amejaribu kuleta jambo hili katika masuala ya kisiasa, lakini jamani, mtambue kwamba kuna kanuni ambazo zinamruhusu Dogo Janja kutembea na risasi na hiyo bunduki, kwa sababu pia katika katiba ipo hiyo sheria kwamba mtu akiwa na vigezo fulani anaweza kumiliki. Si unajua bana, waheshimiwa na nini. Sasa huyu anaitwa Mtumbatu. Mtumbatu anasema kwa sababu ni CCM, ungekuwa wa Chadema hapo kesi ingekuwa nyingine kabisa. Lakini huyu anaitwa Ismail Adam anasema hakika umetuwakilisha vyema. Lakini huyu anaitwa Saif Matoka anasema amepita na atatumikia serikali ya Mama Samia mitano tena, ila kulia na lia. Jamani. Bana, huyu anaitwa Bituki anasema du, watu wanatembea na miguu ya kuku. Na huyu anaitwa Leokadia anasema hivi, kwanza hizi bunduki wanazitoleaga wapi? Lakini pia vile vile huyu anaitwa Husna anasema sasa hali hiyo ni mgombea udiwani, akipata ubunge itakuwa kama marehemu Ditopile. Na tukio kama hili lilishawahi kutokea huko nyuma. Huyo Ditopile anazungumziwa alikuwa mbunge na tukio hilo lilishawahi kutokea huko nyuma. Sasa watu wamehusianisha bwana na lile tukio la nyuma. Lakini unaweza kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko Arusha, kwamba Dogo Janja yuko sahihi ama hayupo sahihi, na kitu gani hasa kifanyike katika hili. Mimi ni Mswahili, na ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.